Nafikiri ndo huo ndo utaratibu kwa mashabiki, au sio? Nafikiri hiyo ndo kazi ya mashabiki wenyewe, kubehave vizuri uwanjani, kusupport timu. Nafikiri inabidi ifikie muda sisi tutengeneze identity yetu. Nikiongelea kwa kesi ya Simba, nafikiri zamani, sijui siku hizi sisikii sana. Zamani nilikuwa nikisikiliza mpira kwenye redio, nikiona labda mtangazaji katangaza goli, nikitaka kujua kama ni Simba amefunga au nini, nikisikia tu pam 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 pam, najua hiyo Simba, hilo goli la Simba. Unajua kidedea goli la Simba. Sasa hivi sisikii sana kidedea, na nafikiri ni identity nzuri sana kuirejesha na kuendelea kuidumisha, kwa sababu kutafuta identity mpya ni kazi mno sana. Kwa hiyo walishakuwa nayo ile ile, waiendeleze ile, and then uwanjani kama watakuwa na style nyingine ya kushangilia ambayo itakuwa inaambatana na hiyo kidedea, it's perfect. Ni raha sana mtu akikaa akiona hivi anasema ile klabu fulani ile ndio ile. Lakini mechi hii mnashangilia hivi, mechi hii mnashangilia hivi, mechi hii. Nafikiri wakitengeneza, wakirejesha ile identity yao ni nzuri sana, ilivuma sana. Yaani mtu ulikuwa upate shida, ukisikiliza mpira tu goli likiingia tu unasikilizia kwanza hivi. Ukisikia tu yani pom pom pom, anajua tayari mnyama.
Je, mnyama
Unajua huyo mnyama. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, mimi nilipenda sana ile identity. Nafikiri siku hizi sisikii sana, yani au sijui kwa sababu tuangalia sana kwenye TV mpira pengine imepotea, yes, haipo sana.
imepotea.
Kwa hiyo nafikiri Ahmed Ally na idara yake kama watawahimiza mashabiki wote ambao wanakuwa wa Simba wanaenda uwanjani, nafikiri wairejeshe. Ni tamu sana, alafu hata ushangiliaji wake yani uko unique sana, ni jinsi ya pigo kuchukua yale mavuvuzela nini, very good. Nafikiri na mimi napenda sana kitu kikiwa uniform.
Coach, shukrani.
Asante sana.